Muda wako ulioamliwa wa upenyo wako sasa umewadia.
Jesus' name.
Ungana nasi Grace Nation Tanzania kila Jumapili kuanzia saa 2 asubuhi na Jumatano kuanzia saa 12 kamili jioni mpaka saa 2 kasoro usiku kwenye ibada ya kinabii, uponyaji na ukombozi.
What you put inside.
Na siku ya Jumanne ni siku ya ushauri kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 5 asubuhi. Mwenyeji mkuu ni Dr. Chris Okafor na mchungaji mwenyeji ni mwana mkubwa wa nabii, Nabii Chris Festus. Mahali ni Kinondoni Manyanya, Mande Street. Wasiliana nasi kwa simu namba 0692 31 56 92. Walete wagonjwa na wenye shida mbalimbali watafunguliwa.
Totally set free.
Nyote mnakaribishwa.
You working,
Ndio.
Yes.
but then there are so many attacks concerning what you're doing.
Lakini kuna mashambulio mengi pale unapofanya kazi.
Huh?
It's true.
Because this is sickness.
Kwa sababu ni ugonjwa.
When you want to go to work, you are sick.
Unapotaka kwenda kazini, unaumwa, kufanya kazi unaumwa.
Is that so?
Je, ni kweli?
Ni kweli.
Yes, it's true.
Is that so?
Yeah.
But today, in the name of Jesus, I bring the battle to an end.
Leo katika jina la Yesu naifanya hiyo vita ifike mwisho.
Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
Break the yoke upon our life.
Vunja hiyo nira kwenye maisha yake.
So, power of the Holy Ghost.
Hii kwa nguvu ya Roho Mtakatifu.
Up your two hands.
Leta mikono yako miwili.
Let me pray for you.
Ngoja nikuombee.
Your glory has been released, but it's not manifesting.
Utukufu wako umeshaachiliwa, lakini haudhihiriki.
Huh? Your glory has been released, but it's not manifesting.
Utukufu wako umeachiliwa, lakini haudhihiriki.
Because these are documents that have been signed,
Kwa sababu hizi ni nyaraka ambazo zimeshasainiwa, lakini hazidhihiriki.
but it's not manifesting. Is that true?
Ni kweli?
Is that true?
Yes.
This is money.
Ni kweli. Hii ni pesa.
This is money.
Hii ni pesa.
Signed, released, but it's not manifesting.
Imeshasainiwa, imeachiliwa, lakini haidhihiriki.
But I want to pray that in the name of Jesus, let the strong power holding the manifestation be uprooted now.
Nataka nikuombee kwamba katika jina la Yesu, acha hiyo nguvu inayoshikilia udhihirisho ing'olewe sahihi katika jina la Yesu.
Amen. In the name of Jesus.